Pale ambapo Muislamu pale ambapo atakapotaka kukidhi haja, basi bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari kuna adabu ambazo tayari ameshatufundisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja ameketi na masahaba zake, kadhalika akawafundisha adabu ya kukidhi haja. Madha qala Rasulullah? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha kitu gani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati sasa amekaa katika jilsa, ameketi na masahaba zake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kusema, la tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu au gharribu. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha adabu ya kukidhi haja. Maana ya kwamba pale Muislamu yoyote ambapo atakapotaka kukidhi haja, basi bila shaka ni lazima sasa aifanyie kazi hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha adabu hii. Adabu gani? Adabu ambayo ameitaja katika hadithi hii tukufu, hadithi sharif. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza adabu ya ukidhi haja, anasema la tastaqbilu alqiblata, msielekei qibla, wala tastadbiruha, na pia kadhalika msikipatii mgongo qibla, walakin sharriqu au gharibu. Lakini sasa kitu ambacho kinachohitajika ni Muislamu pale ambapo atakapotaka ukidhi haja aelekee mashariki, kadhalika aelekee magharibi. Hii ni hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallam katufundisha adabu ya kukidhi haja. Sasa basi, isipatikane kwa Muislamu yoyote wakati ambapo anataka kukidhi haja akakidhi haja namna ambavyo anavyotaka yeye, sio namna ambavyo unavyotaka Uislamu, kwa namna ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha sisi Waislamu wote kwa ujumla. Wallahi, Muislamu pale ambapo atakapojilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, wallahi kuna sharaf, wallahi kuna utukufu mkubwa kwa ule Muislamu ambaye mwenye kuzifuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam.